Kumbe kaenda kaniwekea jini la kiume
Kwenye nyumba.
Kwenye nyumba yangu. Umeona? Kumbuka nimejenga nyumba yangu, lakini ye nyumba silali kwa raha. Yaani nikiamka nimechoka, mwili unaniuma, yaani sijielewi elewi, mwili unakuwa una matatizo gani, nachoka choka. Umeona? Akasemaje? Sawa, haina shida. Ulikuwa unataka tufanyaje? Akasema mimi nilikuwa nataka zindiko. Unaona?
Tembea ujionee, dunia ina vitu vingi sana. Kuna mengi mazito ambayo utayajua siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu ama meusi yameandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo, unajiunga na familia hii kubwa na unakupa upishani taarifa zetu kila tunapokuwekea. Mbele yako ni mwanadada, ana mkasa mzito ambao unaendelea kwenye maisha yake na anatamani kutuhadisia ili tuweze kujifunza vya kujifunza, vya kuchukua tuchukue, tuweze kujua ni vitu gani ambavyo tunapasa kuvifanya katika ulimwengu huu hapa. Mwanadada, habari ya saizi?
Salama kwema kaka.
Kwema za wewe?
Salama mzima.
Mzima. Pole na majukumu na hongera pia.
Asante, namshukuru Mungu mpaka nilikofikia hapa. Namshukuru Mungu. Sijui wewe.
Mimi naendelea vizuri kabisa.
Eti.
Umeniambia vitu vingi sana. Kwanza natamani kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Rehema. Mimi naitwa Rehema, dada mpambanaji.
Na ni mkazi wa hapa hapa manake Dar es Salaam.
Ni mkazi wa Kinyerezi.
Kinyerezi.
Mi bwana na stori yangu.
Kabla tujafika huko, manake umezaliwa hapa hapa Dar es Salaam, manake wazazi wako pia wapo hapa hapa Dar es Salaam?
Yes, mimi wazazi wangu wote wako hapa hapa Dar es Salaam. Mimi mzaliwa hapa hapa Dar es Salaam.
Ndio mnasema watoto wa mjini.
Sio watoto wa mjini, wa hapa hapa Dar.
Watoto wa Kariakoo. Natamani kufahamu. Na natamani unipitishe hapo na mtazamaji wangu pia anayekutazama utupitishe jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa mpaka hapa ambapo tumefika sasa hivi.
Bwana, mimi hapa nilikuwa nafanya biashara zangu. Nimeanza mdogo kwenye miaka 14, nimemaliza tu darasa 7, sijasoma sana. Nimemaliza darasa 7, mimi nikawa najichanganya. Yaani nilivyoanza kufanya kazi, nimeanza kazi kwa mtu. Nilivyoanza kazi kwa mtu, nikawa nafanya fanya kwa mtu. Nafanya kwa mtu ku najimeki sasa. Nikawa najimeki mwenyewe, nilikuwa na uchungu sana. Sema mimi nitovoanza maisha. Sasa nihangaike kwenye nyumba za kupanga. Kwetu kuna nyumba. Nikakomaa kwetu, nakaa kwetu huko mwenyewe, naenda kazini narudi najimeki, naenda najimeki. Nikaja Mungu akanijalia nikapata hela yangu. Si unajua wanawake tuna vitu vingi sana. Kuna asa, kuna sumo mara, vikundi kibao vya mikopo vipo. Kwa hiyo nikienda kazini na meki hela yangu, natafuta michezo nacheza na mikopo naye nakopa. Nikakopa nikajimeki, nikapata kama milioni 2.
Wakati huo umesema maana yake uliishia darasa 7 ndio ukaanza kufanya shughuli zako binafsi?
Yeah. Nikaanza shughuli zangu binafsi, sikusoma. Umeona basi nikasema mimi nataka nipambane, nitafute nyumba yangu niwe na kwangu. Umeona? Basi mimi nikawa napambana, mtangazaji napambana, yani napambana, unajua wewe napambana kishida sana, mara hivi si unajua mama ntilie, mara unadharaulika, mara wewe huku, mara hivi, lakini nikawa niko kwa mtu. Kumbuka huyo mtu alikuwa ananipa shilingi 5,000 kwa siku. Natoka saa 12 asubuhi narudi saa 12 ya jioni. Naenda narudi, naenda narudi. Mungu akanijalia na mimi nikapata sehemu yangu. Nikajibajeti, nikajibana, nikafungua sehemu yangu. Nilivyofungua sehemu yangu, basi yule bosi wangu nikaachana naye. Nikamwambia mimi nishapata sehemu yangu, kweli nimepata, Mwenyezi Mungu kanijalia, nikawa na biashara yangu.
Wakati huo unakadiria ulikuwa na miaka mingapi mpaka unaanza kuanza biashara yako mwenyewe?
Nilikuwa kama na miaka 18.
Kwa ndani ya miaka umesha darasa 7 ukiwa na miaka
Nilikuwa na miaka kama 15.
15, maana ndani ya miaka 3 ukapata mtaji wako wa kuanza biashara yako.
Nikapambana sana, na unajua nimepambana, yani nimepambana. Huku nacheza michezo, huku nakopa mikopo. Napeleka kwenye mchezo, yani hivyo nilipambana, yani nilipitia kipindi kigumu. Yani saa nyingine utakuta yani mimi hata kuvaa sijali. Ili mali mimi nini na malengo yangu kichwani, najua nini nataka kufanya. Hivyo yani akasema wewe mbona hujipendi sio ni nini? Nikasema hapana, mambo mengine yatakuja baada ya kitu changu ninachokitaka nikishakipata, mambo mengine yatakuja, kuvaa kupo.
Tunapenda kufahamu hivi, maanake ulimaliza darasa saba, ulifaulu kwenda sekondari au uliona kwamba shule sio vitu vyako?
Mimi sijafaulu kusema ukweli, kwa sababu sijinadi hapa eti sema nimefaulu, sijafaulu. Ehe.
Ulifeli.
Nilifeli. Basi na mimi nikasema kufeli shule sio kufeli maisha.
Sahihi.
Basi nikaanza kupambana, ngoja nijichanganye. Nikajichanganya kama hivyo mtangazaji, mpaka nikafungua biashara yangu. Nilipofungua biashara yangu, nilivyokuwa napambana nikatafuta wasichana wa kunisaidia.
Wakati huo unaanza biashara yako ukiwa na miaka 18, unakumbuka ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Nilianza kama mtaji wa 100,000.
Cash.
Kwa sababu nilipata tu kijisehemu, kwa haraka haraka sikupata frame. Ehe. Kwa hiyo kile kisehemu nikakipata cha kupika tu, afu nikatafuta mdada. Kwanza nikaanza na mdada mmoja, nikamtafuta yule mdada, akawa ananisaidia kusambaza. Tukawa kama tuko wawili. Umeona? Ikaenda nikapambana nayo ile biashara, nikaja sasa nikatafuta frame. Nilipopata frame, nikahamia kwenye frame yangu, nikaanza tena kupambana. Nikapambana hivyo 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 mpaka nikaja nikanunua kiwanja. Unajua mtangazaji kupambana wewe?
Naelewa.
Yaani nilipambana vibaya mno, nilihangaika, yani shida mara hivi mara hivi. Yaani unajua unafika kipindi, yani wewe ukisikia yani kuku tu kawika, unasema hapa nishachelewa. Yaani ushakurupuka faster, unawahi. Basi kweli Mwenyezi Mungu na kila muomba wa Mungu akose fungu lake. Nikamuomba Mungu nikapata ile sehemu. Umeona? Kwa sababu kabla ya hivyo, kabla bado napambana, kusema kweli ni ile kwa kutamani mwanamume kwa haraka haraka anioe, aniweke ndani. Alafu mimi niendelee na kupambana, niliona kama atanichosha akili yangu.
Atakuchelewesha.
Atanichelewesha. Umeona? Kwa hiyo nikasema ngoja kwanza nipambane, afu nitavopambana na uhakika nishapata nyumba yangu, nishajenga nyumba yangu nzuri, ndio nitatamani sasa nitafute mwanamume ili mradi afanyaje?
Hakuoe.
Anioe, kwa sababu nilichokuwa nakitaka nishakipata.
Shapata.
Sawa basi kaenda. Mimi nikapambana kama unavyojua mtangazaji, nalipa frame, naenda kwenye mikopo huko. Yaani mkopo gani mimi sijaupitia? Yaani nimepitia mikopo mingi, yani unajua nikahangaika na mikopo. Nikaenda nikafeli. Kuna kipindi nikafeli. Unajua nilifeli kwa sababu mikopo ilikuwa yani mingi sana. Kwa hiyo ile hela ninayoipata mtangazaji haigawanyiki. Unatakiwa frame, unatakiwa kulipa, unatakiwa upeleke kwenye yani kule nilikokopa hela kurudisha marejesho yao.
Ulipe na kodi.
Nilipe na kodi mimi mwenyewe ninapokaa. Unaona, nikaja niliyumba vibaya mno. Unaona? Unajua niliyumba. Niliyumba nikakaa, ila nikapambana. Nilivyotoka pale sasa kuna mtu akaja akaniinua kidogo. Nilimshukuru, akanipa hela kidogo, nikainuka. Nilivyo ndo nikaanza tena kupambana tena. Umeona? Nimepambana mpaka nimenunua kiwanja. Nilivyonunua kiwanja, nikapata kiwanja Kinyerezi.
Wakati huo unanunua kiwanja ulikuwa una miaka mingapi?
Miaka karibuni 25.
Ah,
Kwa na miaka 25, nanunua kiwanja na miaka 25. Umenielewa eh? Basi kutoka hapo nikanunua kiwanja, kuna dalali nilimuuliza akanielekeza, tukaenda tukanunua, votoka pale mimi kile kiwanja kwanza nikakiacha kwa haraka haraka, nikawa hela sijaipata. Umenielewa?
ya kwanza kujenga.
Ya kwanza kujenga kwa haraka haraka lazima kwanza usimame kidogo. Kumbuka mimi mwanamke, afu niko mimi kama mimi. Umeona? Kama nina washikaji ambao nina washikaji zangu tu wa kunisupport, lakini sio kivile, kwa sababu kumbuka nishakataa mimi nikasema sitaki kwamba niwe na mtu sio ni masuala ya kuolewa wakati mimi bado nina mambo yangu. Niliona mwanamume atanichelewesha. Unaona, wazi sometimes wanaume unajua mnachelewesha.
Sahihi.
Na
Kwa mpaka shetani amekuja kukutana na mwanaume kabisa.
siwezi kukudanganya ati kama sijakutana nao, lakini sio kutaka ulewa malengo. Ehe, nao tu ile sio yeye sio aniambie njoo nikuchukue tukae sio hapana kitu kama hicho. Yaani tu nani tu basi.
Wakuni?
Mtangazaji, achana na hivyo vitu, twende kwenye point.
Ehe, umeshanunua kiwanja ukiwa na miaka 25.
25 hapo. Basi nikaendelea mimi na kazi zangu tena, nikapambana vibaya mno. Nikapambana, nikapambana, nikaja mimi nikapata hela kama milioni 2. Niulize milioni hizo mbili nilichukua mkopo hasa. Make mkopo wa kwanza hasa wanaanza na 500,000. Lakini mimi kadri ninavyoenda kila baada ya miezi 6 ukirudisha ukipeleka vizuri marejesho nikapata hela zangu milioni 2. Nilipopata ile milioni 2 mimi nikaenda kuzungusha Msingi. Umenielewa mtangazaji? Nikazidisha msingi, nikaweka msingi pale. Nilivyoweka msingi wakanyanyulia nyanyulia, kutoka pale hela ikakata. Unaona, ilivyokata ile hela tena nikaanza tena kupambana tena. Umenielewa? Nikapambana, nikajenga nyumba yangu mpaka ikaisha. Unaona? Hapo mpaka ninamaliza nyumba, unajua nina miaka 30 karibuni na mbili.
Ndani ya miaka 5 maana ulikuwa unahangaikia.
Ehe, ndani ya miaka 5 unapambania hilo swala. Kumbuka hapo yani siwazi kwamba mtoto, siwazi si niolewe nitwe si mke wangu, bado nilikuwa sijaliwaza hilo.
Na ulikuwa hauhisi chochote kama unachelewa.
Ujue panapo uhai kama Mungu akiwa yani ndo anapenda uendelee kuishi duniani, vitu vingine ni vipo. Kwa mimi nilikuwa siwazi kabisa kama nitachelewa. Nilichokuwa nakitaka mimi ni malengo yangu ambayo nilijiwekea mwenyewe kwamba nataka kitu fulani na nikipate. Alafu nikishakipata iko kitu ndo maisha mengine yaendelee. Umeona? Kwa kweli Mwenyezi Mungu akanisaidia kweli nikaipata ile nyumba. Sasa nilivyoipata ile nyumba nilichojichanganya nikasemaje? Ngoja nimuite mganga kwa sababu si unajua nyumba zingine bwana, kama nyumba hujua haina kinga kwa wale wenzetu wa usiku wanakuwa wanaingia tu ndani, wanakuja wanachezea, basi ukiamka mara mwili unauma, mara kila sehemu unauma, yani ujielewi unakuwa. Umeelewa mtangazaji? Mimi nikatoka hapa nikaenda paka kwa mganga. Nilivyotoka hapa nilivyoenda kwa mganga, mganga mimi nimekuja nina shida. Umeona? Basi. Yaani ninachojilaumu at least bora hata ningeenda kwa shehe nikaenda nikamwambia akaja kunisomea dua kwenye ile nyumba yangu. Lakini mimi nilienda upande mwingine. Sikutaka kumshirikisha Mungu. Umeona? Basi nilivyoenda kwa mganga nikamwambia mganga mimi nataka zindiko. Umeona?
Wakati huo manake biashara zako ulikuwa hujafanya zindiko lolote.
Akaniuliza kwenye biashara, hapana nilikuwa sijafanya zindiko, nafanya tu namtegemea Mungu.
Ila kwenye nyumba ndo ukaona
Lakini kwenye nyumba nashangaa hata si nilipata ibilisi gani mpaka nikajikuta naenda sehemu kama hizo.
kakengeuka.
Ehe, umeona? Basi na nikajua kabisa nilimkosea Mungu. Nikaenda. Nilivyoenda nikaongea shida zangu, wewe una shida gani? Nikamwambia bwana mimi shida yangu hapa nimekuja nataka uniwekee zindiko. Umeona? Kwanza kabla ya mtangazaji kuna rafiki yangu. Rafiki yangu yule nilikuwa namwambiaje? Sikiza nikwambie, mimi mwenzako kila nikiamka kwenye nyumba yangu sijielewi. Kwa nini hujielewi? Mwili wangu unaniumauma. Umeona? Yaani nikiamka nimechoka humu najisikia yaani kama mtu ananipiga hivi. Umeona? Kwa hiyo sielewi.
Yaani kama anakuchukua na kufanyisha kazi usiku.
Yaani labda kama vile naenda nachukuliwa. Kwa hiyo kumbuka kwanza kazi ninazopambana nazo mimi mwenyewe nikiwa mchana, kazi za wao wenzetu usiku. Kwa hiyo nikiamka ninakuwa nachoka. Unajua unashindwa saa nyingine hata kuinuka hivi. Kila unalofanya unaona kama unatamani ulale sana. Akasema sikiliza, wewe nyumba yako hujaitia kinga. Nikamwambia mimi sijatia kinga yoyote. Akasema basi sawa, ngoja kuna sehemu mimi nikuelekeze. Sikupeleki ila nakuelekeza, nakupa namba ya simu ila nakuomba ya sehemu uende. Mimi sawa, nikatoka paka pale, nikaenda, akanipa ile namba ya simu, nikampigia mhusika, nikamfahamisha, akasema sawa njoo. Kweli mimi nikaenda paka kwa yule mganga.
Ilikuwa ni hapa hapa Dar es Salaam au nje?
Hapa hapa Dar es Salaam, lakini ni ndani ndani huko Kisarawe.
Mbali huko.
Ehe, mbali. Unaona Kisarawe, Kisarawe. Umeona? Basi mimi nikaenda. Kuenda nikafika paka pale. Mimi nimekuja nina shida, nimejenga nyumba yangu, lakini nyumba silali kwa raha. Yaani nikiamka nimechoka, mwili unaniuma, yaani sijielewi elewi, mwili unakuwa una matatizo gani, nachoka choka. Umeona? Akasemaje? Sawa, haina shida. Ulikuwa unataka tufanyaje? Akasema mimi nilikuwa nataka zindiko. Unaona? Zindiko sawa, umelipata. Je, unataka zindiko gani?
Huko manake amekwambia rafiki yako, maana ulienda naye pia mpaka kwa mganga.
Rafiki yangu mimi hajaenda.
Kwa maana zaidi ya rafiki yako hakuna mtu mwingine ulimshirikisha wa karibu yako.
Sikumshirikisha mtu yote, hata mamangu mwenyewe sikumwambia. Ehe. Unajua unaweza kumwambia mtu mwingine, kwa hiyo akakwambia hamna, si ni nini, labda tu mwili kuchoka kutokana na kazi zako, si nini, unaweza ukachoka. Kwa hiyo hivyo vitu achana navyo. Yaani mimi nilivyomuona yule alivyoniambia tu, afu akanipa kwanza kuna jambo fulani liko fulani, nikaona ndo hapa hapa basi haina haja ya kwenda kumshirikisha mtu mwingine.
Alafu muda mwingine pia wazazi huwa hawaamini kwa haraka.
Umeona? Ukikuta na haswa familia zetu utakuta dini nyingi, umeona? Wanakuambia hakuna vitu kama hivyo.
Ni imani tu.
Ni imani tu, umeona. Basi mimi nikaondoka tu mwenyewe mpaka kule. Kufika kule basi nikamwambia shida yangu, akasema sawa, nitakuwekea. Umeona. Sasa kumbe yule mganga alichokosea yani sijamuelewa, kwa sababu mimi maelezo yangu nilompa mimi kaenda kufanya vitu tofauti na nilivyotaka mimi. So mimi sijataka vile. Unaona? Kumbe kaenda kaniwekea jini la kiume
kwenye nyumba,
kwenye nyumba yangu. Umeona? Kumbuka mtangazaji, narudi nyuma, nilikwambia kwamba mimi nikipata nyumba yangu nataka kama nipate mume niolewe. Afu huyo mume atonioa, twende tukakae pale pale nyumbani kwangu. Maisha mengine yaendelee.
Maana familia sasa.
Ehe, tuna familia, nipate mume wangu.